السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Jambo la kwanza, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizotuneemesha nazo za dhahiri na zilizofichika, tunazozijua na tusizozijua, na neema kubwa kabisa ni neema ya Uislamu. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo, na tuwe kila wakati tuko katika kuyatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametutaka tuyatekeleze. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ih fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelekeza katika aya hii tuliyoisoma iliyoko katika Surati Al-Kahfi kwamba kuna watu ambao siku ya Kiyama hawatopewa uzito wowote. Kuna watu ambao siku ya Kiyama hapa ulimwenguni wao walijiona wana uzito, lakini siku ya Kiyama watakuwa hawana uzito wowote. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ih, watu hao ni wale ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu, wamezikufuru aya za Mwenyezi Mungu, wamekataa kwamba wao watakwenda kutana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, basi na sisi siku ya Kiyama hatuwapatii uzani wowote. Aya hii ambayo tumeitanguliza kuisoma ndiyo aya ambayo twaondoka nayo katika kile tutakachokizungumza leo. Ndugu zangu, hapa ardhini, hapa ulimwenguni, kila mmoja katika sisi aenda mbio kujulikana. Kila mmoja katika sisi aenda mbio kutambulikana, kiasi cha kwamba waweza ukakutana na mtu wewe haumjui, lakini ndani mwa nafsi yake ana itikadi kwamba mimi najulikana, mimi watu wananijua, na akawa yuwataka huko kujulikana kwake iwe wewe lazima mathalan uanze kumsalimia. Usipomsalimia wewe, mbona ukunisalimia kwa umaarufu nilionao? Pengine ukikutana naye akuone wewe wamuonyesha kwamba mimi nakutambua sana, bila ya hivyo yuwaona vibaya.
Haya ni mambo ambayo wengi wetu sisi tunayo. Katika hili jambo la kutaka kujulikana ni jambo ambalo limewafikisha wengine wetu hawataki kujua kwamba yuwatumia njia gani ajulikane. Anachokitizama yeye ni julikane tu. Kama natumia njia za haramu, natumia njia za kumkasirisha Mungu, njia zisizofaa, almuhimu mimi nifanye nini? Nijulikane. Na leo jukwaa lilipokuwa wazi ndiyo imekuwa balaa kabisa. Jukwaa la mtu kujulikana liko wazi. Fanya ukifanyacho, sema ukisemacho, nenda katika jukwaa linaloitwa YouTube, weka pale, ulimwengu mzima utakitizama kile kitu, kikiwa kizuri, kikiwa kibaya, ulimwengu mzima utafanya nini? Utakiona kile kitu, kwa sababu umekiweka jukwaani, watu wote wana uwezo wa kukiona na kukisikiliza. Sasa jukwaa hili baadhi wanalitumia vibaya. Wao wataka tu wapate umaarufu, basi kwa ikiwa ni kutukana, ikiwa ni kuonyesha ulevi, ikiwa ni kuonyesha uchafu, ikiwa ni kuonyesha ya madhambi, almuhimu mimi nifanye nini? Nijulikane. Watu kama hawa ndio ambao ile aya tulioisoma mwanzo itawahusu. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqaihi fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Hao ndio wale ambao siku ya kiyama hawana uzito. Leo ukiingia kwenye mitandao wao ndio wako mbele mbele, ukiingia kwenye ma YouTube wao ndio wako mbele mbele, habari zao zasambaa mara moja. Akikieka kitu ndani ya dakika 20 kimeshaonekaniwa na mamilioni ya watu, kwa namna watu wanavyofuatilia habari zake. Na ni ovu. Watu hawa ambao leo twawaona wako juu, hawa ndio ambao siku ya kiyama watakwenda kupata majuto na watakuwa hawana uzani wowote. Mimi na wewe tufanye bidii tujulikaniwe kule mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mada yetu ya leo tukaiita wanaojulikaniwa mbinguni. Ni kina nani wanaojulikaniwa mbinguni? Kuna watu ambao hapa ardhini hawajulikani kabisa, lakini mbingu za Mwenyezi Mungu zawajua wao ni kina nani, na kujulikana huko ndiko muhimu. Hapa duniani watu wote na wasikujue, lakini Mwenyezi Mungu yafanya nini? Akujua. Hiyo ndiyo muhimu. Sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anasema, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibayya, siku moja Mtume alinishika mabega, kisha akaniambia, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, hapa duniani ishi kama vile mgeni anavyoishi mahali, ishi kama vile mpita njia anavyoishi mahali. Mgeni akiwa ugenini huwa yuko vipi? Huwa yuwaishije mtu ambaye ni mgeni mahali si kwao? Wewe ishi hivyo. Mpita njia anapopita huwa yuwapita vipi? Katika hii dunia ishi kama vile mpita njia anavyopita njia, au kama vile mgeni aliyepita tu mahali kwa ugeni wake siku moja mbili, kisha huyo akaondoka. Ishi namna hiyo. Abdullah ibn Umar akawa ana maneno yeye mwenyewe akiyasema baada ya hapo. Alikuwa akisema, idha amsaita fala tantadhir as-sabah Wa idha asbahta fala tantadhir almasaa wa khudh min sihhatika limaradhik wa min hayatika limautik. Akawa akisema jioni ukiiona usitarajie utaona na asubuhi. Hivyo ndivyo mgeni alivyo. Asubuhi ukiona usitarajie utaona jioni. Hivyo ndivyo mpita njia alivyo. Na unapopewa afya itumie, kwa sababu siku ukija ukipata maradhi iwe afya uliitumia vizuri. Na unapopatiwa uzima utumie, kwa sababu iko siku utakuja kufa, iwe uhai wako uliutumia vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwelekeza sahaba wake kuishi kama mgeni. Swali hapa, yuko mgeni wa mahali ambaye hutaka pale mahali apate umaarufu na ilhali yeye apita njia? Yuko mpita njia wa mahali ambaye hutaka pale mahali apate umaarufu ilhali yeye apita tu barabara? Ama labda tumewahi sisi tukipita barabarani kule tunataka tupate umaarufu katika hizo barabara. Bila shaka ukiwa barabarani lengo lako ni ufike pale unapokwenda, khalas. Ukipita kama kuna anayekujua, hakuna anayekujua, hayo watayaangalia wao, wewe ni mpita njia tu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelekeza kwamba mtu bidii yake yote hapo ulimwenguni iwe nkupita, na ikiwa ni kujulikana, julikana mbinguni. Rudi katika hiyo hiyo Suratul Kahfi, umsome Nabii Musa alayhi salam alipokuwa na Khidri. Wakawa katika ile safari yao wakapita kwenye jahazi, Khidri akalitoboa. Wakampata kijana mbele, Khidri akamuua. Wakaupata ukuta ambao wataka kuanguka, Khidri akamwambia Musa, tuujenge huu ukuta. Katika hii hatua ya mwisho ya kujenga ukuta, aya Mwenyezi Mungu yasema fantalaqa, wakaendelea na safari, wakaondoka. Hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabau an yudayifuhuma, alaya. Mwenyezi Mungu asema walipoondoka Musa na Khidri katika hatua ya mwisho, ambapo baada ya hatua hiyo walitengana, kila mtu akashika barabara yake. Walipita kwenye kijiji, na wakati huo walikuwa na kiu na njaa. Wakaomba kwenye kile kijiji wasaidie chakula, wasaidiwe maji. Wenye kijiji wakakataa kata kata, hatutaki na chakula chetu wala hatutaki na maji yetu. Koma hapo. Nabii Musa ni mtumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwa pamoja na Nabii Harun sehemu moja. Na siku zote viumbe vya Mwenyezi Mungu ukivipanga kiubora, basi viumbe vya kwanza kiubora ni manabii, kisha ndio malaika. Manabii wa Mwenyezi Mungu ndio viumbe bora. Hii maana yake ni kusema kwa wakati huo Nabii Musa na Nabii Harun ndio walikuwa viumbe bora kuwashinda wengine wote. Na yule Khidri yule, kwa kuwa alikuwa na ilmu ambayo Nabii Musa hana, kiasi cha kwamba Nabii Musa aliamrishwa na Mwenyezi Mungu aende kwake akajifunze mambo fulani. Alipofika yeye mwenyewe Musa alimwambia, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, nkufuate unifundishe. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa na mambo hayajua kumliko Nabii Musa. Tutamtia na yeye pia alikuwa katika listi ya watu ambao wanao ubora kwa sababu anao elimu. Nabii Musa kiumbe bora, Khidri naye pia ni mbora. Wapita katika kijiji waomba chakula na maji wanyimwa. Hatuzungumzii nyumba moja imewanyima wala nyumba tano, twazungumzia kijiji Kizima, ahla qarya, watu wa kijiji kizima, wakawambia hatutaki na chakula chetu na hatutaki na maji yetu. Watu wakakataa. Na Nabii Musa hakusongonyeka ajiambie mimi nabii mzima hawanitambui, hawajui mimi ni nani, mimi naweza inua mikono tu hawa vyakula vyote vikaharibika, wakaanza kupata shida, mimi ni mtume wa Mungu. Wala Khidri hakusema mimi ambaye huyu mtume wa Mungu ameambiwa aje asome kwangu, wananinyima chakula hawa, wananinyima maji hawa, mimi naweza nikawaonyesha maajabu. La, wala hawakuhuzunika wala hawakusikitika kwamba sisi Mwenyezi Mungu ametupa ubora, hawa hawatutambui, watunyima maji na chakula. Hawakuhuzunika, bali wao kikubwa chao ilikuwa si wale watu kuwatambua, ilikuwa ni wao wanatambuliwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe twatakiwa bidii zetu zote ziwe ni kutambulikana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nikishakutambua, umepata nini baada ya hapo? Waweza kutuambia umepata nini? Wataka tukujue. Haya, tushakujua. Nini ulichokipata baada ya hapo? Oh, nimepata utajiri, nimepata kisha nini? Ni wapi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu aliutaja utajiri kwamba ni kitu cha maana? Kila mahali au sehemu nyingi Mwenyezi Mungu akiutaja utajiri huutaja kwa an kana dha mali wa banin, kwa kuwa tumempa pesa ati an atahu Allahu almulka, kwa kuwa eti tumempa kiji ufalme. Manake ni kitu hakina uzito wowote mbele ya Almalikul Jabbar Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi na wewe bidii yetu ni iwe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe akitujua sisi nkina nani. Na ndio katika hadithi siku moja Sayyiduna Umar radhiallahu anhu ameingia msikitini, katika msikiti wa Mtume, ghafla akamuona mmoja katika masahaba wa Mtume ambaye alikuwa ni Muadh, yuko kwenye kabri ya Mtume yualia. Muadh ibn Jabal alia. Sayyidina Umar akamuuliza, kipi kinachokuuliza Muadh? Sayyiduna Muadh ibn Jabal akamwambia Sayyidina Umar, kinachoniliza mimi ni hadithi niliyoisikia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika jumla ya maneno yaliyoko kwenye hiyo hadithi aliyoisikia kwa Mtume, Mtume asema inna Allaha yuhibbul abrar al-atqiya al-akhfiya alladhina idha ghabu lam yuftaqadu wa idha hadaru lam yu'rafu alhadith. Anasema Mtume katika maneno aliyoyasema, alisema Mwenyezi Mungu yuwapenda wale al-abrar, waja wema, wenye kufanya wema, al-atqiya al-akhfiya, wacha Mungu waliojificha. Kuna wacha Mungu ambao wamejificha, ukimuona huwezi kumjua, utamuona ni mtu tu katika sisi, na labda waweza kumdharau. Mwenyezi Mungu yuwapenda hao alladhina, waja ambao idha hadaru lam yu'rafu, wakiweko mahali huwa watu hata hawana habari na wao kwamba wako, watu hata hawatambui kwamba fulani yuko hapa. Wa idha ghabu lam yuftaqadu, na wakiondoka hakuna anayewaulizia fulani yuko wapi, mbona tumuoni? Watu hata hawana habari na wao, watu hata hawawajui. Kumbe ni waja wema waliojificha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye yuwafanya nini? Yuwawajua, ingawaja watu hawawajui. Mtume asema Mwenyezi Mungu yuwapenda waja hawa. Mcha Mungu aliyejificha, ambaye akihudhuria watu hawana habari naye, na akiondoka hakuna anayemuulizia, watu hata hawawatambui, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatambua watu hao. Hawa ndio wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwawajua. Mafunzo kama haya kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mafunzo ambayo hayakupatikaniwa mara moja, ni mara kadha wa kadha amekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitoa mafunzo yanayoashiria kwamba mtu bidii yake ajulikaniwe mbinguni. Wachana na sisi, fanya bidii mbingu zikujue wewe ni nani. Katika hadithi Mtume amepokewa akisema, rubba ash'atha aghbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allahi la abarra. Labda utakwenda kumwona mtu mchafu, Mtume asema mchafu kabisa, vumbi limemjaa, rojo limemjaa, akikusimamia mlangoni utamfukuza. Utaona kama kwamba nimesimamiwa na mwanadamu aina gani, utamfukuza, ondoka, ondoka, ondoka. Mtume asema kumbe mtu huyo ambaye wewe wamuona si lolote waweza mfukuza, lau aqsama ala Allah, lau ataapa kuapa kwa Mwenyezi Mungu aseme ya Rabbi, huyu mtu mfanye kadha wa kadha wa kadha, ya Rabbi, hii sehemu ifanyie kadha. Mtume asema la abarrahu, Mwenyezi Mungu atampitishia kile kiapo chake, yatafanyika pale pale. Wewe ukimuona wamuona si lolote, watakaomfukuze kwa sababu ni mchafu, ana rojo, ana vumbi. Kumbe Mwenyezi Mungu mtu huyo lau atainua mikono akuombee dua wewe, itakupata pale pale. Lau atainua mikono aseme chochote, kitakuwa pale pale, kwa sababu mtu yule mbingu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zamtambua ni mtu gani, mpaka amefikia mahali akisema litakuwa, akisema litakuwa. Na ndio tukawa twafundishwa usimpime mtu kwa mavazi, usimpime mtu kwa muonekano. Mtu hapimwi kwa mavazi, hapimwi kwa swala wala kwa lolote. Mtu hupimwa kwa namna gani alivyoelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika namna mtu alivyoelekea kwa Mwenyezi Mungu ndio utampima ni mtu wa aina gani. Hata awe akivaa mavazi ni ya pesa nyingi, lakini kwa Mwenyezi Mungu hayuko, mtu huyo hana faida yoyote. Muache yeye na mavazi yake, muache na vyake, muache na kila kitu. Maadam hayuko kwa Mungu, huyo hana lolote. Na yule unayemuona hana lolote, maadam yuko kwa Mwenyezi Mungu, huyo ana kila kitu. Aweze ikawa ni mtu akikuinulia mkono, ni kama alivyotuambia Mtume, ni mtu ambaye dua yake itajibiwa pale pale. Kwa hiyo Mtume katika mafunzo yake ametupa mafunzo kadha wa kadha kwamba mtu afanye bidii kujulikaniwa wapi? Kwenye mbingu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika hadithi Qudsi Mtume akatuambia, ma taqarraba ilayya almutaqarribuna bimithli adai maftaradhtu alayhim. Ukitaka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, hakuna cha kujikurubisha nacho kama hizi swala za faradhi. Mtume akaendelea kusema katika hadithi hii, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, mja wangu atajipendekezesha kwangu kwa hizi sunna mpaka mimi nitampenda. Mwenyezi Mungu, unapokuwa mtu wa kufanya sunna sana hukupenda. Mtume asema katika hadithi hii Qudsi, fa idha ahbabtuhu, nikimpenda, yani Mwenyezi Mungu akikupenda wewe kwa zile sunna nyingi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha, mimi ndio nitakuwa jicho lake analonea, sikio lake analosikilia, mkono wake anaoshikia na maguu yake anaotembelea. Mwenyezi Mungu humjaalia mja yule ikawa amefikia mahali hasikizi, hazungumzi, hashiki, hatembei, ila ni katika mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu. Hapa ulimwenguni watu wakimuona wamuona hana maana.
Kumbe Mwenyezi Mungu mbinguni asema mimi nitakuwa sikio lake, mimi nitakuwa jicho lake, watu wakikuona wakuona wewe si lolote. Kumbe Mwenyezi Mungu umefikia kwa zile sunna zako, umefikia katika hiyo daraja kubwa ya Mwenyezi Mungu, kuwa sikizi lako, kuwa jicho lako, kuwa harakati zako zote, kwa sababu ya zile sunna zako nyingi. Wajulikaniwa huko na Mwenyezi Mungu yuazichunga zile harakati zako. Ndugu zangu Waislamu, kama kuna kujulikaniwa kuzuri, basi ni kujulikaniwa katika mbingu saba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kuna kujulikaniwa kubaya, basi ni kujulikaniwa hapa ardhini, lakini huko mbinguni hata jina lako halitambuliki. Ni wangapi leo ambao twawajua hapa ardhini maarufu kweli kweli? Kukitolewa ile listi ya watu maarufu duniani, yeye jina lake litakuwepo. Wangapi? Lakini huko mbinguni hajulikaniwi chochote. Na ni wangapi ambao hapa ardhini hawajulikani kabisa, lakini huko kwenye mbingu Mwenyezi Mungu awajua wao kina nani? Ni wangapi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja amwambia Sayyiduna Umar ibn al-Khattab pamoja na masahaba, awaambia yati alaikum Uwaisul Qarani ma'a amdadin min ahli al-Yaman. Uwaisul Qarani atawajilia. Wakati Mtume wasema Uwaisul Qarani atawajilia, ni mtu hajulikani, hilo tulifahamu, hakuna anayemjua huyo Uwaisul Qarani ni nani. Ni kama tulivyoelezwa kuhusu Masihu Dajjal atakuja, anayemjua Masihu Dajjal ni nani? Twajua tu atakuja kwa sababu Mtume ametuambia. Mtume hapo awaambia masahaba atawajilia nyinyi mtu anayeitwa nani? Uwaisul Qarani. Mtume akaanza kumtaja huyu, kana bihi barasun fabaria minhu illa mawdhi'a dirhamin, huyu alikuwa na maradhi ya mbalanga akapoa isipokuwa kitu kidogo sana. Huyu ni mtu ambaye yamtendea wema mamake mzazi. Mtume akamtaja na zile alama zake ambazo anazo yule bwana. Mtume baada ya kumtaja akamwambia Saidina Umar, ukipatana naye ukiweza mwambie niombee msamaha. Yani Umar amwambie Sayyiduna Uwais amwombe msamaha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Umar, Sayyidina Umar yule tunamjua yule khalifa wa pili. Bila shaka kile kitu kitakukamoni, huyu mtu nani? Mpaka Mtume anambia nikikutana naye nimwambie aniombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Nani kwani yeye? Sayyidina Umar radhiallahu anhu, ikawa baada ya Mtume kufariki, kila kunapokuja misafara kutoka Yemen huwauliza, afikum Uwaisul Qarani, Uwaisul Qarani yuko hapo? Uwaisul Qarani yuko? Mpaka safari moja akampata, akamwambia mimi ndo Uwaisul Qarani. Akaanza kumuuliza, wewe ulikuwa na maradhi fulani ukapoa? Naam. Wewe ni mtu amfanyia wema mamako? Naam. Akazitaja zile alama ambazo Mtume amezitaja, akahakikisha huyu ndiye Mtume aliyenitajia. Saidina Umar akamwambia, niombee msamaha, Mtume ameniambia nikikutana na wewe uniombee msamaha. Yani Mtume amemtaja huyu bwana, hakuwahi kuonana naye, si sahaba, ni tabiina. Yule bwana akamwombea msamaha Saidina Umar radhiallahu anhu. Ulipofika mwaka uliofuatia, ile misafara kutoka Yemen ilipokuja, kukaa kuna mabwenyenye katika ile misafara, watu wenye vyao. Saidina Umar ikawa yamuulizia tena Uwaisul Qarani katika ile misafara, akawa yauliza Uwaisul Qarani huko, Uwaisul Qarani huko hapo? Bwana mmoja akamwambia, Uwais tumemwacha huko Yemen, hakuja safari hii, tumemwacha huko, hali yake ni ile ile, nguo zake hazieleweki eleweki, kijumba chake kile kibovu kibovu, nyumbani kwake hakuna chochote, tumwacha huko, manake hana kitu, watu hata hawamtambui, hawana habari naye. Saidina Umar akamwambia yule bwana, Mimi nilimsikia Mtume akisema Uwaisul Qarani nikikutana naye nimwambie aniombee Mungu. Yule bwana akayashika yale maneno. Aliporudi kwao kule Yemen, akamfuata Uwaisul Qarani, na bwana atoka Maka, akamfuata Uwaisul Qarani akamwambia niombee msamaha kwa Mungu. Uwais akamwambia hapana, wewe ndio uliokuja kutoka safari, tena umetoka ardhi tukufu, wewe ndio niombee mimi. Yule bwana anambia hapana, wewe ndio niombee mimi Mungu. Uwaisul Qarani anamwambia a, wewe unayetoka safari hiyo ya kheri, wewe ndio uniombee mimi. Yule anambia hapana, wewe Uwais ndio uniombee mimi Mungu. Uwais alipomwona ule bwana yuasisitiza, akaingiwa na wasiwasi, akamwambia huko ulikotoka unkutana na Saidina Umar, kwa sababu anayejua siri yangu mimi Saidina Umar peke yake. Unkutana na Umar huko? Yule bwana akamwambia naam, nimekutana na Umar. Akajua siri yangu ishatoka, watu walikuwa hawanijui, sasa watu watafanya nini? Watanijua. Akamwombea ule bwana msamaha na kabisa akagura mji, akagura mwenyewe, atakaenda akakae sehemu ambazo kwamba hajulikani na mtu, lakini hajulikana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi katika Sahihu Muslim yasema alipomwombea msamaha yule mtu akaondoka, kwa sababu aliona nishajulikana mimi, habari yangu watu washanijua, kumbe huyu ndo alotajwa na Mtume kwamba muombe Mungu, kumbe huyu, na ilhali siku zote watu waniona mimi si lolote, basi wacha niondoke, watu wawe hawanitambui, nende sehemu sijulikani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuanijua mimi ni mtu gani mbele yake. Na hivyo ndivyo Muislamu anavyotakaniwa kuwa. Wanataja wanazuoni wa tarikh kwamba Maslama ibn Abdul Malik, mmoja katika wapiganaji mashuhuri katika daula ya Bani Umayya, na alikuwa ni kutoka katika nyumba za ufalme. Maslama ibn Abdul Malik siku moja amekwenda na jeshi, alikuwa shujaa, kwenda kufungua baadhi ya ngome ziwe za Kiislamu. Ngome walioiendea ilikuwa nzito kufunguka, ilikuwa si rahisi kuingia mahali hapo. Usiku wameketi kando wenyewe, jeshi la pumzika kwenye kambi. Mmoja katika wanajeshi alitoka huku ikiwa amejifunga ninja, akaenda akatafuta upwenyenye wa shida sana, akaingia katika ile ngome, akaanza kutoboa shimo ambalo watu kesho yake itakuwa rahisi kuingia katika ile ngome watie Uislamu pale. Na naam, alifaulu, ingawa alipata matatizo mengi, na kwa sababu yake na nyinginezo ile ngome ikafunguliwa. Ule ushindi ulipopatikana, Maslama alisikia raha sana, akawa yuauliza, yuko wapi yule aliyekwenda akatoboa shimo kule ili ajitokeze mbele za watu? Yule bwana akawa amezuia, yuko kwenye jeshi. Yule aliyekwenda toboa yu wapi? Bwana kimya. Akauliza, akauliza mpaka akachoka, akasema namruhusu wakati wowote akiamua kuja kuonana na mimi ajitambulishe, aweza kunifuata wakati wowote, hata kama ninajipumzisha. Yule bwana akategesha muda wa usiku, Maslama amejipumzisha, akenda katika hema yake, akabisha, akaingia, akamwambia mimi, na bado amejifunga ninja, ameona macho tu, mimi namjua yule mtu aliyekwenda kule na nataka nikwambie nani, lakini mwenyewe ana masharti matatu. Ukiyakubali nitakwambia nani, usipokubali sikwambii. Akamwambia sasa niambie masharti yenyewe. Akamwambia sharti la kwanza, yuwakutaka usilipeleke jina lake kwa mfalme kule, pengine aonekane huyu ndio aliyekuwa shujaa, usilipeleke jina lake. Sawa. Sharti ya pili ya kutaka usimlipe kwa aliyoyafanya, sababu amefanya mwenyewe, ataka thawabu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia sawa. Sharti ya tatu akutaka wewe usimuulize jina. Akamwambia yote mmeyakubali. Haya, niambie ni nani? Ule bwana akamwambia mimi. Kisha huyo akatoka akimtafuta tafuta, bwana ashachanganyikana na watu, ndio hivyo, hakumjua tena na hakujulikaniwa ni bwana gani.
Mwenyewe ataka kujulikaniwa wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka Maslama akawa kila anapofanya ibada humuomba Mwenyezi Mungu, akamwambia ya Rabbi, na kuomba unifufue na yule aliyetoboa lile shimo kule siku ya Kiyama. Mtu ambaye hataki kulipwa, mtu ambaye hataki kujulikana, ya Rabbi, na kuomba unifufue na yeye mja wako yule unayemjua wewe peke yako, mja mwema yule. Kile kinyanya kilichokuwa kikifagia katika msikiti wa Mtume, kinyanya mtu mzima, masahaba akimwona si lolote. Alipofariki walimchukua wakamswalia, wakaenda wakamzika, wasimwambie Mtume. Mtume baada ya siku mbili tatu alipomuulizia akamkosa, wakamwambia Rasulullah, alifariki yule, tulimswalia tukamzika. Mtume aliuliza masahaba, afala adhantumuni, mbona hamkuniambia? Nyinyi mwamuona si lolote, yule ni mtu mbele ya Mwenyezi Mungu, mbona msinambie? Mtume akamwambia dulluni ala qabriha, nionyesheni kabri yake iwapi. Wakampeleka Mtume katika kabri yake ule nyanya, Mtume akamswalia akamwombea Mwenyezi Mungu dua. Watu wamuona si kitu chochote, lakini Mwenyezi Mungu amtambua kwa kazi yake kubwa anayoifanya katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumalize maneno yetu haya na yale yaliyotokea wakati wa As-Saib, wakati alipokuja kwa Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Bwana mmoja akiitwa As-Saib ibn al-Aqra, walipokuwa katika jeshi kwenda kufungua baadhi ya ngome katika vita vya Nahawand, ushindi ulipopatikana, huyu As-Saib alitumwa alete habari kwa Sayyidina Umar kwamba tumepata ushindi kule. Alipokuja kumweleza Sayyidina Umar habari nzuri kama hiyo, akaanza kumtajia watu waliokufa, lakini akaanza kuwataja wale watu maarufu maarufu, watu wenye vyao vyao. Fulani lakini ameshapata kufa shahidi, fulani pia ashapata kufa shahidi, fulani akawataja. Kisha akamwambia Sayyidina Umar, na kuna watu wengine ambao huwajui wewe pia wamekufa huko. Kuna watu wengine ambao hufanyi nini wewe? Huwajui, hata nikikutajia wamekufa pia. Sayyidina Umar radhiallahu anhu akaanza kutokwa na machozi hapo hapo, huku akisema, ni kipi kitakachokuwa cha tatizo kwao hawa watu, mimi nikiwa siwajui, lakini wakiwa wajulikana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu ambao khalifa hawajui, Amirul Mu'minina hawajui, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajua. Ya Rabbi, watu hawa watie katika pepo yako kama namna ambavyo kwamba hawakutaka kujulikaniwa na mtu yoyote, bali walitaka kujulikaniwa na wewe. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi afanye bidii ajulikaniwe na Mwenyezi Mungu, afanye bidii awe maarufu huko mbinguni, hata kama hapa ardhini watu wamuona si lolote, watu wamuona si chochote. Unapotaka kuwa maarufu huko mbinguni, yafanye yale ambayo Mwenyezi Mungu yataka. Khalas, lolote uliloamrishwa lifanye. Baada ya hapo utaona namna gani unavyoipata kabul katika hii ardhi, namna gani mambo yako yanavyonyooka katika hii ardhi, kwa sababu wewe wajulikaniwa kule mbinguni na mambo yako yanarekebishwa huko. Basi Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.